Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nipende kumshukuru Mungu sana kwa siku nyingine, Jumamosi ya pili ya mwezi huu wa 10 tarehe 14. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo nataka tukaone vitu kadhaa ambayo nimeandaa ili tuweze kujifunza pamoja. Kikubwa neno la leo ni kujifunza maombi ni mawasiliano kati yangu na Mungu. Je, kuna umuhimu gani wa kuomba kila siku? Maombi ni mawasiliano kati yangu na Mungu. Je, kuna umuhimu gani wa kuomba kila siku? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maombi ya kila siku ni tendo la ibada na utiifu. Pengine hakuna mstari mwingine unaotufupisha ni kwa nini tunapaswa kuomba kila siku. Ukisoma, tufungue kitabu cha Wathesalonike wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 16 mpaka wa 18. Wathesalonike wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 16 mpaka wa 18. Na watangulia kusoma katika jina la Bwana.
Amen.
Furahini siku zote, ombeni bila kukoma, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Furahini siku zote, muombeni bila kukoma, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Yesu Kristo. Katika kitabu hichi kinatueleza kabisa, ili uweze kuwa na mawasiliano mazuri na Mungu wako inabidi uombe bila kukoma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni mapenzi ya Mungu kwa watoto wake kufurahi ndani yake, kumwomba na kumshukuru. Kuomba bila kukoma kunamaanisha kwamba tunapaswa kufanya maombi kuwa mazoea na tusikome kufanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asubuhi utakapoamka unatakiwa umshukuru Mungu. Utakapoanza kwenda katika kazi yako unabidi uanze kumshukuru Mungu. Mchana Mungu amekufikisha salama kazi, Mungu amekufikisha salama kazini, umeanza kazi yako vizuri, unarudi jioni vizuri, inabidi pia umshukuru Mungu. Unafika nyumbani, kwa sababu kuna vitu vingi sana barabarani, kuna ajali za hapa na pale, inabidi pia umshukuru Mungu bila kukoma. Tunatakiwa tufanye maombi kila siku, tufanye kuwa mazoea yetu kama sisi wa Kristo. Inabidi kila wakati, kila saa utakapoona hitaji la moyo wako, Mungu akusaidie, unatakiwa uende mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hayo ni mawasiliano mazuri kati yangu mimi na Mungu wangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maombi pia ni tendo la ibada, kwa sababu kumwomba Mungu tunamwonyesha Mungu jinsi gani tunavyomtendea yeye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapoenda mbele za Mungu, unapoenda kumshukuru Mungu kwa mengi aliyokufanyia, labda siku umeamka salama kama hivi, inaonyesha ni jinsi gani unamtendea yeye peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Ni jinsi gani unamtukuza, ni jinsi gani unampa baraka, unamrudishia shukurani.
Amen.
Mungu umenisaidia, nimeamka sasa hivi na nimeamka na nguvu na afya njema, nimeweza kutoka nyumbani kwangu, nimekuja hapa kusikiliza neno lako na kushukuru Mungu. Hiyo inaonyesha ni jinsi gani unamtendea yeye peke yake, kwamba yeye ni wa pekee. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hayo ni mawasiliano yako kati yako wewe na Mungu. Maombi ya kila siku pia ni tendo la utii ambalo huleta furaha kwa Bwana kuona watoto wake wakifuata amri zake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utakapokuwa unafanya maombi kila siku, muda unapohisi kwamba hapa ni muhimu uende mbele za Mungu niweze kumshukuru, amenipa chakula cha mchana, amenipa chakula cha usiku, nimeweza kula vizuri. Kuna watu wengine wanashindwa kwenda hata kula kijiko cha kwanza cha pili wanashindwa.
Ukienda mahospitalini, ukienda hata Mloganzila ambayo iko karibu na sisi, kuna watu wanashindwa kula, lakini inabidi wewe kama wewe umepata nguvu ya kuweza kula, umepata nguvu ya kuweza kutembea, umepata nguvu ya kuweza kuongea, inabidi uweze kumshukuru Mungu. Ukifanya hivyo ni tendo la utii ambalo huleta furaha kwa Bwana wako aliyekuumba, kuona watoto wake wanafanya kwa kufuata amri zake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Twende tukaone vipengele vichache tu, vinne au vitatu. Je, tunayajua mambo makuu manne yanayofanya Mungu asikie tunapomuomba chochote? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Je, tunajua maombi makuu manne yanayofanya Mungu asikie tunapoomba chochote? Tunapoomba kulingana na tamaa zetu. Tunapoomba kulingana na tamaa zetu za ubinafsi, Mungu hatasikia sala zetu. Ukisoma Yakobo 4 mstari wa 3 unasema, hata muomba wala hampatii kwa sababu mwaomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zenu. Yakobo mlango wa 4 mstari wa 3, Mungu anasema hata mwaomba wala hampatii kwa sababu mwaomba vibaya, ili mtimize kwa tamaa zenu. Mfano, mtu anafurahishwa na gari lake la miaka 3, yaani afurahishwi na magari lake labda miaka 3 labda 4, au nyumba yake ya miaka 3 au 4. Yeye anaenda kumwomba Mungu labda gari jipya kubwa lenye thamani, au anamwomba Mungu mambo makubwa yenye thamani. Yaani yeye anataka ajifurahishe yeye mwenyewe. Mungu maombi hayo hatajibu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na pia tunapochagua, swala la pili, tunapochagua kushikilia dhambi baada ya kutubu na kubadilika, Mungu hatasikia sala zetu. Katika Isaya mlango wa 1 mstari wa 15, Bwana anasema, nanyi mkunjapo mikono yenu nitaficha macho yangu nisiwaone. Naam, mwaombapo maombi mengi sitasikia. Mikono yenu imejaa damu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukisoma Mithali pia mlango wa 28 mstari wa 9 unasema, yeye aliyegeuzaye sikio lake asisikie sheria, hata sala zake ni chukizo kwangu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa Mungu hapa anatueleza direct kwamba tunaposhikilia dhambi, basi hata uende katika maombi, uombe, utoe sadaka, Mungu hata kuja kukusikia. Umeshikilia dhambi zako. Kwa hiyo inakubidi wewe kama mtumishi wa Mungu, inakubidi wewe kama Mkristo, uende mbele za Mungu, ukiri kwamba umekosea, ukiri kwamba umefanya dhambi, omba toba, nenda mbele za Mungu, lazima akusikie maombi yako na atakujibu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Swala la tatu, wakati chenye tunachomwomba si kwa mujibu wa mapenzi kwa ajili ya, wakati chenye tunachomwomba si kwa mujibu wa mapenzi yake kwa ajili yetu. Ukisoma waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 5 mstari wa 14 unasema, na huu ndio ujasiri tulio nao kwake, ya kuwa tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake atatusikia. Nimetoka kuliongelea sasa hivi kwamba hivi tunapomuomba Mungu si kwa mapenzi yake, ni kwa ajili yetu. Wewe ndio una shida, Mungu hana shida hata siku moja, maana yeye ndo aliumba mbingu, aliumba ulimwengu huu. Kwa hiyo shida zako ukizipeleka kwa Mungu, naye Mungu atakujibu sawa sawa na mapenzi yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mfano, tunasali kwa bidii kwa ajili ya ajira mpya, lakini mpango wa Mungu unahitaji ukae pale pale ili uwe shahidi kwa watu wengine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukisoma kitabu cha Marko 11 mstari wa 24, Yesu alisema, kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote mtakayoomba mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Hata hivyo, imani si kuamini na kitu, ni kuamini mtu. Imani ni katika tabia ya Mungu na tamaa yake kuwabariki na kuwafariji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunapoomba tunapaswa kuwa na imani kwamba yeye husikia na kutoa maombi lolote tutakalopata mapenzi yake kwetu. Mfano, tunaomba Mungu kutoa mahitaji ya kifedha, lakini tuendelea kuwa na wasiwasi, kutoa maoni yasiyo na imani kwa familia zetu na wafanyakazi wetu, kama vile huenda kamwe sitapata fedha hizo. Umeenda mbele za Mungu, una shida. Bwana Yesu Kristo, nina shida na kiasi hiki cha pesa. Yesu Kristo, na shida na jambo hili, naomba unisaidie. Sasa ukiweka wasiwasi katika ombi lako, Mungu hawezi kukujibu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini inabidi uweke imani, inabidi uweke imani, uamini kwamba Mungu ataweza kunitendea.
Amen.
Ndio maana hapa anaeleza kabisa katika Marko 11, kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote mtakayoomba mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Hata hivyo, imani si kuamini kwa kitu, ni kuamini mtu. Imani yenu ni katika tabia ya Mungu na tamaa ya kuwabariki na kuwafariji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu ni mtakatifu, anataka tuwe watakatifu katika yeye alivyo. Ukisoma Mambo ya Walawi mlango wa 22 mstari wa 32 na ukisoma Petro wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 16 unasema, kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Endapo ukiwa mtakatifu unakuwa kama Mungu, kama baba yako aliyekuumba ni mtakatifu. Kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati anajua kwamba tutakuwa watakatifu pia, yeye anafai kujibu sala zetu kwa njia itakayoendelea ukuaji wetu wa kiroho. Yesu anasema, ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lolote, nanyi nitawatendea. Bwana Yesu asifiwe. Mungu asha promise hapa tayari kwamba sisi tutakapokaa ndani kwake, ninyi mtakapokaa ndani yangu na maneno yangu yatakapokaa ndani yenu.
Amen.
Neno la Mungu likikaa katika moyo wako, neno la Mungu likikaa katika maisha yako, utakapoomba kitu chochote, sidhani kama utakosa, maana ameshaika promise, ameshaahidi, ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lolote, nanyi nitawatendea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siri ya sala ni kukaa katika Kristo, ili chochote unachoomba ni kwa mujibu wa moyo wake. Ukisoma Zaburi mlango wa 37 mstari wa 4, ni kupitia njia hiyo basi tunaweza kufanya ujasiri kwamba Mungu anasikia sala zetu kwa nia ya kuwajibu watu wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na imani kwamba tulichojifunza leo kulingana na maombi, mawasiliano kati yangu mimi na Mungu wangu, tuwe tunabadilika jumuiya ya Kwembe Kati. Ukiwa na shida yoyote inabidi uende mbele za Mungu. Cha kwanza, tubu dhambi zako. Cha pili, ukienda mbele za Mungu inabidi unyenyekee, uwe na subira, uwe na subira. Tunaonyesha mfano. Ni wakati gani Mungu husema subiri, si sasa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati mwingine usikia subiri ni vigumu zaidi kuliko kusikia hapana, kwa maana inamaanisha tuwe na subira. Ukisoma Warumi 8 mstari wa 28, Warumi mlango wa 8 mstari wa 25. Warumi 8 mstari wa 25. Warumi 8 mstari wa 25 nasema, bali tukitarajia kitu tusichokiona twakiongojea kwa kusubiria. Bali tukitarajia kitu tusichokiona twakingojea kwa kusubiri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu tayari ameshatuelekeza kwamba kitu cha neno subiri lina maana kubwa katika maombi. Usitarajie umeomba asubuhi, mchana, Muda yaani umeomba asubuhi, kitu ambacho inabidi upate ufanikiwe, unatakiwa uchukue muda kidogo. Umeomba asubuhi, ujibiwe mchana. Mungu anaweza kukupima kwa kitu kinachoitwa subira. Ukiwa na subira, mambo yako pia yatanyooka. Wakati wa subira ni ngumu, mtu kusubiri ni ngumu. Tunaweza kuwa wenye shukurani Mungu, tunaweza kuwa na shukurani. Mungu yuko katika udhibiti na kuamini kwamba muda wake utakuwa mkamilifu. Mungu atakujibu maombi yako, Mungu atakujibu sala zako kwa yeye atakavyoona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anakutakia yaliyo bora katika maisha yako. Hataki wewe uteseke bila sababu. Ukisoma Yeremia mlango wa 29 mstari wa 11 unasema, maana anajua mawazo yanayowazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani wala si mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Kuwa na subra na ujue kwamba yeye baba yako mwenye upendo. Zaburi 49 mstari wa 10. Tunamalizia hapo. Zaburi 49 mlango wa 10. Mstari wa 10, Zaburi 46. Acheni mjue ya kuwa mimi ni Mungu, nitatukuzwa katika mataifa, nitatukuzwa katika nchi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Acheni mjue ya kuwa mimi ni Mungu, nitatukuzwa katika mataifa, nitatukuzwa katika nchi. Mataifa ni mengi sana. Mungu ni wetu ni mkubwa sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na imani kwa yote niliyoongea, kuna Mungu amefanya kitu kwenye kichwa chako, Mungu amefanya kitu katika moyo wako. Ni jinsi gani ya kwenda mbele za Mungu, ni jinsi gani ya kwenda kumwomba Mungu, ni taratibu gani utazifuata. Hayo itakuwa ni mawasiliano wewe, mawasiliano yako kati yangu mimi na Mungu wangu, yaani kati yako wewe na Mungu wako. Hayo yanabidi utii ibada, tendo, yaani maombi ya kila siku ni tendo la ibada na utiifu. Ukiwa na mambo mawili, ufanye mazoea, maombi ufanye kama mazoea yako. Utakapoamka popote pale, maombi yako kila siku yatakuweka karibu kati yako wewe na Mungu. Ukifanya mazoea, unaweza kufanya mazoea na mambo mengine tu, lakini ukifanya mazoea na Mungu wako unajiweka karibu sana, karibu mno. Ukiangalia hata watumishi wa Mungu, unaomba jambo lolote mtu, ukiwa una nguvu za Mungu, unaweza ukamwombea hata mtu mwenye mapepo hata asitoke mapepo, kwa sababu huko karibu na Mungu. Wewe Mungu hawezi kukusikiliza, una dhambi, hauko karibu naye, hawezi kukuelewa. Lakini mtumishi wa Mungu yoyote ambaye yupo karibu na Mungu, akiamka anasali, akifanya chochote anasali, kila kitu anasali, yuko karibu na Mungu. Ndio maana chochote Mungu atakachomuomba atamsikiliza. Chochote Mungu anamwombea mtu, Mungu hutenda. Ndio maana watumishi wa Mungu mara nyingi sana Roho Mtakatifu anasema nao. Kutokana na nini? Yuko karibu na Mungu. Yuko karibu na Mungu kila saa. Ashafanya maombi, ni mazoea kwake. Ana muda wote, muda wote. Kama unavyokula ni mazoea, lazima ule asubuhi. Usipofanya hivyo utasikia njaa. Ni mazoea. Kwa hiyo unabidi usali. Ukishakuona unaomba unaomba unaomba, basi utakuwa unajua mistari ya moyoni, unakuwa unajua mistari ya Biblia. Unajenga karibu mawasiliano, kama unavyowasiliana na marafiki zako, unavyowasiliana na ndugu zako, hivyo unajenga karibu kati yako wewe na Mungu. Chochote unachoomba utakuwa na subira, kwa sababu ulimuomba na unaamini kwamba yeye ndo anakupa afya. Unaweza kuongea kama hivi, umetoka kwako umekuja mpaka hapa kusikia neno lake, ni yeye amefanya yote hayo. Kwa hiyo inabidi ujenge karibu naye, ujenge karibu naye, usio kasahau, yani usio kumsahau Mungu sana. Hata sisi vijana mara nyingi ni changamoto sana kiukweli kujiweka karibu na Mungu, maombi. Ukimwona kijana KKKT hapo kanisa letu, vijana ni kazi sana, ni kazi, yani ni kazi mno. Utii, inabidi uwe unatii muda wote, uko karibu na Mungu, ni kazi. Vijana sisi tuna labda mama zetu, bibi zetu, baba zetu wao wanajiweka karibu na sisi vijana, inakuwa ni kazi mno, kutokana na mambo ya dunia bado tuko nao katika akili zetu, bado tuko nao katika mioyo yetu. Lakini tukiziacha Vitu hivi vyote lazima tuende sambamba au tuwe karibu na Yesu katika mawasiliano. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nashukuru sana. Tusimame.